Aliyejitokeza kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mheshimiwa Ndugai kujiuzulu kwenye chama chetu ni mtu mmoja mpaka sasa hivi, na leo amekuja kwa ajili ya mfumo wa kurudisha, kwa sababu tulitoa ratiba kwamba tarehe 18 ndio mwisho wa kuchukua na kurudisha fomu kwenye chama chetu. Kwa hiyo Bi Maimuna amekuiteni, ametuita ili aje mshuhudie jinsi anavyorudisha. Tulikuwa tarehe 24 tukutane kama kamati tendaji kwa ajili ya kuangalia waliochukua na kurudisha, lakini kutokana na ratiba inavyojifunga, sababu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa ipate siku 5 kabla ya uchaguzi wenyewe fomu kutoka kwa wagombea kupitia vyama visiokuwa vyama, na maana mgombea asikuwa mbunge. Sasa ukichukua tarehe zinakuwa zinasigana na fomu sasa hivi inachukuliwa Dodoma, makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kamati tendaji itakaa tarehe 20 kupitisha jina la mgombea. Atakayejitokeza baadaye, whatever, kama atarudisha kabla saa 6 usiku ya leo, tutakuwa labda na wagombea wengine, lakini mpaka sasa hivi mgombea wetu bado amejitokeza mmoja na ndio anayerudisha fomu.
Siku ya leo tarehe 18 mwezi wa kwanza nimerudisha fomu yangu ya maombi ya kugombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kikubwa ninakiomba chama changu kiweze kuniteua kuweza kugombea nafasi hii ili kuweza kupeperusha bendera na kuweza kupata spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nina uwezo, vile vile nina sababu muhimu. Kipaumbele changu cha kwanza kabisa nitaenda kuhakikisha kuwa mihimili yetu mitatu inaweza kuwa na ushirikiano, nikimaanisha kuwa mahakama yetu, bunge letu na serikali yetu inaweza kufanya kazi kwa ushirikiano na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na tunaona kabisa katika nchi yetu kwa sasa kulitokea mtafaruku. Hii inaonyesha kabisa hakukuwa na ushirikiano mzuri kati ya mihimili yetu hii mitatu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nitaenda kuhakikisha kwamba hii mihimili inaweza kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu.